Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar, ambapo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar Dr. Osman Abbas Ali leo hii amewasilisha ripoti ya ukaguzi wa hesabu za serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, wakati akiwasilisha ripoti ya mabohari ya dawa za binadamu. Dr. Osman amesema baadhi ya vituo vya afya na hospitali amebaini baadhi ya dawa zimeishiwa muda wake, ikiwemo vifaa vya kupimia mimba kwa njia ya mkojo, yani UPT, kutoa majibu tofauti, na huku vikiwa vinaonesha muda wake wa matumizi ni wa kuendelea.
Jana nilisema hili, wizara ikaniletea salamu kwamba CAG usiseme hadharani. Kama hatujasema hadharani, tukayaseme chumbani. Dawa hizi si salama, na kama si salama ziangamizwe, na kama haziangamizwi tunafanya nini? Mwaka jana nilisema matumbo yamevimba kwa sababu ya dawa si salama. Mwaka huu sitaki kusema kitu. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, nimebaini uwepo wa usambazaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi vyenye kasoro na kutofaa kwa matumizi ya binadamu unaoendelea kufanywa na Bohari Kuu ya Dawa bila ya uwepo wa ukaguzi unaofanywa kuthibitisha usalama wa matumizi ya vifaa hivyo. Vifaa hivyo nimevitambua. Kituo cha afya Dar es Salaam vipo vifaa hivyo, kituo cha afya Mahonda, kituo cha afya Fuoni, kituo cha afya Unguja Kuu, kituo cha afya Pujini pamoja na kituo cha afya Mbuzini Pemba. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hata hivyo, kutokana na dosari nilizozibainisha hapo juu, nimefanya tathmini ya kina na kubaini uwepo wa uwezekano mkubwa wa dosari hizo kuchangiwa na uwepo wa mazingira yasiyofaa ya kuhifadhia dawa kwa baadhi ya hospitali na vituo vya afya. Mazingira hayo kwa kiasi kikubwa yamekosa vipoza joto ikiwemo mafeni na viyoyozi, ufinyu wa stoo za kuwekea madawa, ukosefu wa rafu na patel kwa ajili ya kuwekea dawa vituoni. Hali hii imepelekea baadhi ya dawa pamoja na vitendanishi kuharibika kabla ya muda wake na kutoa majibu yasiyo na usahihi. Kwa mfano, vipo baadhi ya vituo vya afya na hospitali vipimo vya upimaji wa mkojo kwa ajili ya ujauzito UPT vilisitishwa kwa matumizi baada ya kuonekana vinatoa majibu tofauti. Mheshimiwa, tumekwenda vituo vya afya. Ukienda pale ukiwa mjamzito tumbo kubwa unaonekana si mjamzito, na ukiwa si mjamzito ukienda unaonekana mjamzito. Vituo vya afya vipo, sitaki kuvitaja hapa, lakini pia kulifanyika kipimo cha mkojo kilibaini mwanamume pia ni mjamzito. Inatokana pengine kwa matumbo tuliyokuwa nayo. Sitaki kukitaja kituo cha afya hicho, lakini pia yamebainika hayo. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, vituo vya afya nilivyovibaini ambavyo vina mazingira yasiyofaa ya kudhibiti dawa: kituo cha afya Mahonda, kituo cha afya Kitope, kituo cha afya Chukwani, kituo cha afya Kinuni, kituo cha afya Fuoni, kituo cha afya Rahaleo, kituo cha afya Sebleni, kituo cha afya Kiuyu Minungwini, kituo cha afya Kiwingwi, kituo cha afya Wingwi, kituo cha afya Wete pamoja na stoo za Mnazi Mmoja. Zote hizi zimeonekana mazingira yanayohifadhiwa dawa si mazingira sahihi.